Bwana, shout out kwa my brother Father Country Wizzy Gaddafi. Country Wizzy bwana ameonyesha ukomavu mkubwa sana. Anakuja na 15 years of Country Wizzy itafanyika pale Eden Kigamboni. Bro, you deserve that my brother. Una deserve kusherekea miaka 15 ambayo upo kwenye industry. Brother, wewe ni mtu safi. Wewe ni mtu ambaye sio tu mtu safi, nianze kusema Country Wizzy, wewe ni very talented ambaye umeinspire kizazi cha wasanii wengi kufanya mziki na saa nyingine kufanya mziki kama ambao wewe unafanya. Sio tu muziki, unaambukiza mpaka lifestyle ya vijana wengi kwenye muziki, uvaaji, uongeaji, uchanaji and everything. You are a reason my brother. Wewe ndio sababu ya wasanii wengi kuwa daraja na kufanikiwa leo kupitia kwenye mgongo wako. Kwa hiyo mbali na mimi nakuona kama msanii ambaye umepave the way na una mchango mkubwa kwenye industry, vile vile wewe ni msanii mwenye roho safi sana my brother. Wasanii wengi wamepita kwako mpaka tuwataje? Watu wanatakiwa kujua hiyo. Lunya kwenye interview zake nyingi anasema ni product ya Country Wizzy. Wakina Conboi hao wote hao. Female rapper huyu Babi Mia ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Fresh Boys ndo hao hapa hao. Bro, natamani sana miaka 15 ya Country Wizzy wasanii waone wengi pale Kigamboni. Natamani kumuona Harmonize kwa sababu amefanya naye kazi. Natamani kumuona Diamond, Alikiba, sijui wakina hao wenyewe wakina Lunya, na wasanii wote ambao wapo kwenye industry. Tuanze tukamsherekee Father of New Generation Country Wizzy. Hongera sana my brother, na nakutakia kila laheri. Na mimi nitakuwepo pia hiyo siku. So keep going bro.